Revelation of teaching the word.
Kwa ufunuo kufunza neno.
Now I want to be the teacher of the word.
Nataka nikuwe mwalimu wa neno.
I always call myself,
Wanga najiita
I'm the doctor of the word.
mimi ni daktari wa neno.
I can preach it as I like.
Naweza hubiri hiyo neno venye napenda.
I can turn the Bible upside down.
Naweza geuza hiyo Biblia juu chini.
I can turn it.
Ninaweza nikaigeuza.
I say, I mean what I say.
Na ninamaanisha chenye nasema na nimesema.
This Bible, I can turn it.
Hii Bible naweza igeuza juu chini.
That's why I call myself, I'm the doctor of the word.
Ndio najiita mimi daktari wa neno.
When I was in South Africa, the place called Malelane,
Wakati nilikuwa Afrika Kusini, mahali inaitwa Malelane,
I preached the gospel, and then the host nicknamed me.
nilihubiri Injili na yule mwenye alinialika akaniwekea jina la bandia.
He said, I'm bulldozer,
Akasema mimi ni bulldozer, mimi ni caterpillar, mimi ni komeko, mimi ni devil destroyer.
I'm caterpillar, I'm Komeko, I'm the DT. Yeah, so when I saw those names,
Sasa nilipoona hiyo maneno
I try if I can move with the names.
nikajaribu ninaweza songa aje na hii majina, na nikaona naweza tembea na hii majina.
I saw I can move with it. So sometimes I can preach.
Sasa wakati mwingine naweza nikahubiri, naweza kuwa tu mchungaji
I can just be a pastor. I shift well.
na ninachunga tu vizuri,
I just do it as a pastor with a good voice,
nafanya tu kama mchungaji na sauti mzuri, unyenyekevu, na kulinda na kutunza, na kuwasifu.
with the humbleness, cutting and praising them. You are good people.
Nyinyi ni watu wazuri, mnaenda mbali,
You are going far. Nothing will touch you.
hakuna kitu kitawaguza.
Jesus loves you so much.
Yesu anawapenda sana.
That's a pastor.
Huyo ni mchungaji,
And then I switch myself in the apostolic anointing.
na ninajiweka katika kiwango cha kimitume.
You will die if you cannot change.
Utakufa kama huwezi badilika.
And then I said, there's nowhere you're going.
Na nasema hakuna mahali penye unaenda, haupiti kwa hiyo gate.
That's an apostle.
Huyo ni mtume, hiyo ni mafuta ya kimitume.
That's anointing of an apostle. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
But now I want to teach.
Lakini leo nataka nikuwe mwalimu wa neno,
I want us to teach the Bible.
nataka nifunze,
And if you have a pen and a book,
na kama uko na kalamu na kitabu,
be ready to write, because you will know the secret of the word.
kuwa tayari kuandika, sababu utajua siri ya neno.
You're going to know things.
Unaenda kujua vitu.
That's why the Bible says,
Ndio maandiko inasema
the iron sharpened iron.
chuma hunoa chuma,
The iron cannot sharpen the rubber.
chuma haiwezi noa raba.
When the Bible records this, the iron sharpened the iron,
Wakati maandiko inasema chuma hunoa chuma, haijatoshea pale, kwa sababu ile shoka ni chuma,
it is not enough. Because the axe is the iron, but it cannot iron another axe.
lakini haiwezi noa ile shoka ingine.
So when the Bible says the iron sharpened the iron,
Wakati maandiko inasema chuma hunoa chuma,
there's a difference with your thinking.
kuna tofauti na venye unawaza,
Because a knife cannot sharpen the knife.
kwa sababu kisu hakiwezi kikanoa kisu.
So what is the Bible saying that the iron sharpened the iron?
Na sasa kwa nini maandiko inasema kwamba chuma hunoa chuma?
So let me go deeper there.
Sasa wacha niende kilindi pale.
Now the iron which is sharpening,
Sasa chuma ambacho kinanoa hakifanyi hiyo kazi, lakini ile chombo ambacho wananoa, hiyo kazi sasa itafanyika haraka, sababu kimenolewa, sababu kimenolewa na imekuwa na makali.
it's not working. But the iron which is there sharpened, but the iron will do work quickly. Because it has been sharpened. And it is sharp.
My God.
Okay, if you can't, if your standard will be low,
Kama kiwango chenu kitakuwa chini,
I will not move with that standard.
sitaenda na kile kiwango.
Because I may bring the standard which only 3 people are catching it.
Naweza kiwango ambao watu watatu peke yao wanapata na wengine wanakosa.
And the others are missing. Now I want to speak about Jesus.
Nataka niongelee kuhusu Yesu.
Before I speak Jesus, I want to start with the genealogy.
Kabla niongee Yesu, nataka nianze na kizazi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Now, God is God.
Sasa Mungu ni Mungu.
Oh my, I don't know where I can start now.
Sijui nianzie wapi.
I'm feeling to start, but the standard is not allowed.
Ninahisi kwanza, lakini kiwango bado hakiruhusu.
What makes Jesus to come in the world
Chenye kilifanya Yesu akuje ulimwenguni ni Adamu.
is Adam.
Labo fire.
Leboyanta.
Now I want to teach you the Bible.
Nataka nikufunze maandiko,
Because according to God,
sababu kulingana na Mungu
Adam was not the first man to the Garden of Eden.
Adamu hakuwa mwanadamu wa kwanza kuumbwa.
No, he was not Adam.
Hakuwa Adamu.
There's somebody who messed
Kuna mtu alifanya makosa na wakamleta Adamu kwa nafasi.
so that they bring Adam. Adam also messed.
Adamu pia akafanya makosa, wakaleta mwingine.
They bring another one. Another one messed.
Mwingine akafanya makosa, wakaleta Yesu.
They bring Jesus.
Amen.
So you always think that Adam was the first man to the Garden of Eden.
Sasa wangu nafikiria ya kwamba Adamu alikuwa ni mwanadamu wa kwanza katika bustani la Edeni.
That's you.
Hiyo ni wewe.
But according to me, and according to my Bible, the first man to the Garden of Eden,
Lakini kulingana na mimi na kulingana na maandiko yangu, mtu wa kwanza kwa bustani la Edeni mwenye Mungu alitaka kutumia alikuwa ni Shetani.
whom God wanted to use, was the devil. When he was there, he was not called devil.
Wakati alikuwa pale hakuwa anaitwa Shetani, alikuwa anaitwa Lucifer.
He was called Lucifer. God wanted to use Lucifer, but Lucifer failed.
Mungu alitaka kumtumia Lucifer, lakini Lucifer akafeli.
That's why he bring Adam.
Ndio maana akamleta Adamu.
Now when he bring Adam in the Eden, Lucifer felt jealousy
Wakati anamleta Adamu kwa bustani, na Lucifer akahisi wivu ya kwamba hapo palikuwa mahali pake, ndio maana akaingilia kati na akachanganya mwanamke ili watoke katika bustani.
that that was my place. That's why he come in and he confused the wife so that I can also come up. Ezekiel 28.
Ezekieli 28,
Can somebody read for me from verse 12?
mtu anisomee kuanzia mstari wa 12. Amen.
Lakatabo fire Lukosia.
Haleluya.
Maandiko inasema, mwanadamu umfanyie mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la dhamana lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti.
Wait.
Ngoja.
These people are not hearing.
Hao watu hawasikii.
Start.
Anza upya tena.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la dhamana lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almazi, sarabajadi na shohamu na yaspi na yakudi ya mawe na sumaridi na baharamani na dhahabu. Kasi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu wako ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako wa watu wakikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kwa kitu kilicho najisi.
Stop there. Who was the first man in the Garden of Eden?
Alikuwa wa kwanza katika bustani, alikuwa ni Lucifer.
He was Lucifer. God wanted to use Lucifer, not Adam.
Mungu alitaka kumtumia Lucifer, sio Adamu.
You agree?
Yeah, unakubaliana na hiyo?
Now, when Lucifer failed,
Sasa wakati Lucifer alifeli, maandiko inasema Mungu akamtoa nje.
the Bible says God took him out. Now he started plan B
Sasa akaanza mpango wa pili wa Adamu.
of Adam. Can I do my thing?
Unaweza fanya vitu zangu hapa.
Now when he put Adam in the garden,
Wakati anaweka Adamu katika bustani kwa ulimwengu, ninahisi kuhubiri hapa.
in this world, okay, I feel like preaching. Now let me tell you something.
Sasa wacha nikwambie kitu.
God did not make Adam to worship.
Mungu hakumuumba Adamu amwabudu.
Nothing like that.
Hakuna kitu kama hii.
He was just to cultivate, take care, and eat.
Alikuwa tu alime, atunze na akule matunda.
Nothing like worship.
Hakuna kitu hadi kuabudu.
Maluki Dalova. Can I do my things.
Naweza fanya vitu zangu hapa.
Now, in the beginning,
Sasa hapo mwanzo, kulingana na maandiko yangu, Mungu hakuanza ndoa.
according to my Bible, God did not start the marriage. I thought I'm teaching the Bible.
Nakwambia niko nafunza Biblia hapa.
In the beginning, there's nowhere whereby the Bible says God started the marriage.
Hapo mwanzo hakuna mahali ambapo maandiko inasema Mungu alianza ndoa.
Where?
Wapi?
Which book? Which chapter?
Kitabu gani? Mlango gani?
Which verse?
Na mstari gani?
Man of God, are you in the house?
Mtumishi wa Mungu uko kwa nyumba.
Now listen.
Sasa sikiliza.
I'm just going shortcut because there's somewhere I'm going.
Niko napita pita kwa sababu kuna mahali naenda.
My message is not this.
Ujumbe wangu sio huu.
I'm just starting with genealogy so that you know where I'm going.
Nimeanza tu na kizazi ili ujue penye niko naenda.
Now the Bible says, in the beginning,
Sasa maandiko inasema hapo mwanzo Mungu aliumba nchi na mbingu.
God created the earth and the heaven, which means God does not live in heaven.
Kumaanisha Mungu aishi mbinguni.
If he created the earth and the heaven, where was he living?
Kama aliumba nchi na akaumba mbingu, alikuwa amesimama wapi akiumba mbingu?
Where was he standing?
Alikuwa amesimama wapi?
How can he create where he was already living there?
Anaweza umba aje mahali penye tayari yani hakuwa anaishi hapo?
Where was God standing when he created the earth?
Yaani Mungu alikuwa amesimama wakati anaumba mbingu na nchi.
And where was he standing when he created the heaven?
Na alikuwa amesimama wapi wakati anaumba mbingu?
Because the heaven and the earth was created with him.
Kwa sababu mbingu na nchi iliumbwa na yeye.
So which means God does not live in heaven, because the heaven was created by God.
Sasa kumaanisha Mungu haishi mbinguni, kwa sababu mbingu iliumbwa na Mungu.
So there is somewhere God is living.
Sasa kuna mahali Mungu anaishi.
That's why the religion, they are fighting warfare to go to heaven, where God is not living.
Ndio maana dini wanapigana vita ya kwenda mbinguni penye Mungu hata aishi huko, lakini kanisa inafanya hivi, wacha ufalme wa Mungu ushuke hapa chini.
But the church is doing like this. Let the kingdom of God come down. You want to go to heaven?
Hatunataka uende mbinguni.
To do it.
Uende kufanya nini mbinguni?
To do it.
Unaenda kufanya nini mbinguni?
Let the kingdom of God come down and we live it when we are here.
Wacha uje hapa chini na tunaishi tu ya ufalme hapa.
Malakotosaya.
Angalia nta. Haleluya.
My God.
Mungu wangu, niruhusu nifanye vitu zangu.
Allow me to do my things. Now, I don't know what I do, but I'm going somewhere.
Sasa sijui nifanye nini, lakini kuna mahali naenda.
Now, you know, there are people that have gone up to Jerusalem.
Sasa unajua kuna watu wameenda mpaka Yerusalemu, wameenda mpaka kwa kaburi penye walimzika Yesu, wameenda mpaka Yordani penye walimbatiza Yesu, wameenda mpaka Kalvari, lakini hawajaenda katika bustani ambapo Adamu alikuwa anaishi,
They have gone up to the grave where they buried Jesus. They have gone up to Jordan where they baptized Jesus. They have gone up to Calvary. But they have not gone in the Eden where Adam was living. Because Eden, it was in the space.
sababu Edeni ilikuwa kwa mahali tu kwa hewa.
Okay. Now I want to make you to understand the Bible.
Nataka nikufanye uelewe hii maandiko.
Now listen.
Sasa sikiliza, kama Mungu ako kila mahali, macho yake iko kila mahali, yeye ndiye mwenye aliumba nchi, anachukua Adamu anamweka katika bustani, na baada ya kosa ya Adamu, sasa Mungu anakuja, ajui penye Adamu ako, anaita Adamu, uko wapi?
If God is everywhere, his eyes is everywhere. He's the one who made the earth. He took Adam, he put him in the Eden. But after the mistake of Adam, now God is coming. He don't know where Adam is. He's calling, Adam, where are you?
Na yeye anaona kila mahali, ati anapatikana kila mahali.
And he's everywhere. Why did God go direct
Kwa nini Mungu hakuenda tu penye Adamu alikuwa?
and tell Adam, hey, what are you doing?
Naambia Adamu, nataka hivi. Na unafanya nini hapa? Nataka ukue wapi?
He could have just go direct.
Angeenda tu moja kwa moja.
Because his eyes is everywhere.
Sasa sababu macho yake naona kila mahali.
He could have just go.
Angeenda tu.
Hey, Adam, why are you hiding here?
Wewe Adamu, kwa nini umejificha?
Hey, come out. He did not know where he is.
Kutoka penye umejificha. Hakujua penye Adamu alikuwa.
And then he asked, Adam, where are you?
Mpaka akauliza, Adamu uko wapi?
I'm feeling like speaking the Bible.
Boyanta, naongea maandiko hapa.
Today I'm just a teacher.
Leo tu mimi ni mwalimu, niko nafunza tu, lakini jioni
I'm just a teacher. But in the evening, I will be delivering and doing a revival.
nitakuwa nafanya ufifio na kukomboa.
But now I want you to understand
Lakini saa hizi nataka uelewe
To understand this Bible.
hii kitu. Inasema
Let us make man
wacha tumfanye mtu kwa mfano wetu.
on our own image. What's the image of God?
Mfano wa Mungu ni nini?
It's the Spirit.
Ni Mungu ni roho.
So God is not saying, let me make.
Mungu aseme wacha nimfanye, aseme wacha tumfanye, kumaanisha kuna komiti na Mungu.
He's saying, let us. Which means that there are people with God. Now he said, okay, let us guess.
Sasa akasema wacha tuweke tu wazi.
Let us guess.
Wacha tufanye tu maneno ya kutokuelewa.
Okay, let us guess that Jesus was here.
Tufananishe. Wacha tufanye ya kwamba Yesu alikuwa hapa
And the Holy Spirit was here.
na Roho Mtakatifu alikuwa hapa na Mungu ako katikati.
And God is in the middle. Now God is telling Jesus and he's telling the Holy Spirit that since day one,
Sasa Mungu anamwambia Yesu na anaambia Roho Mtakatifu ya kwamba tangu siku ya kwanza mpaka siku ya tano hatujatumia mikono yetu, lakini tumetumia kinywa.
up the fifth day, we have not used our hands, but we have used our mouth. But the man whom we are about to make, he cannot use the mouth because he's a peculiar, he's unique, and everything.
Lakini huyu mtu mwenye tuko karibu kuumba, hatuwezi tukatumia midomo, sababu ni wa dhamana na ni wa kipekee kuliko kitu kingine. Oh my God.
Yeah.
Jesus.
The earth, we use the mouth.
Nchi tulitumia kinywa.
Let it be the earth, let it be the heaven, trees, animals, so and so.
Wacha kukuweko hii, wacha kuweko mbingu, wacha kukuweko mwanga na kukuweko wanyama, tukue fulani wa fulani.
But now, let us make man on our own image
Lakini sasa wacha tumfanye mtu kwa mfano wetu,
so that he can rule.
ili anaweza akatawala. Haleluya.
Sit down.
Keti chini.
If you stand, you provoke me to prophesy.
Ukisimama unanichochea nitabiri, na hiyo sio wakati wangu.
And that's not my time.
Alaboya.
Now listen, I do things.
Sikiliza nifanye vitu hapa.
Now, what was the purpose
Sasa ni nini ilikuwa kusudi ya kufanya nchi,
for making the earth? And what was the purpose of making the heaven?
na ilikuwa nini kusudi ya kufanya mbingu?
Don't tell me God to live here,
Usiniambie ati Mungu haishi mbinguni, kwa sababu tayari alikuwa anaishi.
because he was not living there. So the purpose of God making the heaven is the system to work through heaven.
Sasa makusudi ya Mungu kuumba mbingu ni mfumo aifanye kupitia mbingu. Kama
Oh, you know, always when the standard is low.
unajua kila wakati kama kiwango kiko chini,
Okay, let me just guess as if I'm preaching to whites.
wacha nijifanye tu niko nahubiria wazungu peke yao hapa,
People who have the deep message.
watu wenye wana ujumbe wa kilindi.
So maybe you can get it.
Sasa pengine wanaweza kapa hii.
But if I'm preaching to Waluya here and Wakisii na Wajaluo na Wabukusu hapa, you will mess up.
Niko nahubiria Wajaluo, Wakisii na Wakikuyu hapa. Mtafanya makosa tu.
Okay, now listen.
Sasa sikiliza,
He made the heaven to put there his system.
akafanya mbingu aweke pale mvumo wake.
Okay, this boy, he has put there the laptop.
Sawa, huyu kijana ameweka pale laptop.
That's the system to connect things.
Hiyo ni mfumo wa kuunganisha vitu hapo, lakini haishi ndani ya laptop.
But he do not live in the
Yeye mwenyewe ako huko.
Now listen.
Sasa sikiliza, Mungu akaifanya mbingu aweke pale mfumo, na akafanya nchi na aweke pale mwanadamu, ili nchi anapatia mwanadamu.
God make the heaven to put there the system, and he make the earth to put there the man. So the earth, he hand over to a man. He cannot come there until man welcome him.
Hawezi kuja hapo mpaka mwanadamu amkaribishe, pengine tu mwanadamu amuite tu.
Until man call him. God in the earth, only God know one place.
Hapa katika nchi Mungu anajua mahali pamoja tu, anajua mahali pamoja, mahali pengine hajui.
One. The other place you don't know. I'm telling you.
Niko nakwambia, wacha nikwambie, hata Mola hapa Mungu hajui hapa, hajui.
Let me tell you. Even Molo here, God don't know here. You don't know.
Do you think God knows Molo?
Wewe unafikiria Mungu anajua Molo?
Who told you?
Nani alikwambia?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Wanafikiri Mungu anajua Nakuru? Ajui. Wewe ndio unajua. Okay, now I'm feeling like preaching.
Ninahisi kuhubiri hapa.
Now when he finished a man, he said, let us make man on our own image.
Wakati anamaliza mwanadamu, sema tumfanyie mtu kwa mfano wetu.
Now there's already three images here.
Tayari kuna mifano mitatu hapa.
Now they want another image.
Sasa wanataka mfano mwingine.
And the Bible says God is the spirit.
Maandiko yanasema Mungu ni roho.
So God was saying, let us make another spirit which looks like us, but the spirit, it will not live here.
Sasa Mungu alikuwa anasema wacha tufanye roho nyingine yenye inaonekana kama sisi, na hii roho haitaishi na sisi hapa.
We shall migrate the spirit to live in the earth.
Tutahamisha hii roho iende ishi katika nchi.
And he tell the spirit, I've given you power and authority to rule all the parts.
Na akaambia roho, nimekupatia nguvu na mamlaka uongoze ndege wote wa
No. The king of all parts
sasa mfalme wa wanyama wote wa anga sio tai, lakini ni mwanadamu.
is not an eagle, but it's man. And then he said, you will rule all animals.
Na akasema utaongoza wanyama wote.
No. The king of animals is not the lion.
Sasa mfalme wa wanyama sio simba,
Okay, all animals in the sea, it was given to be controlled by Adam.
wanyama wote katika maji ilipatiwa ielekezwe na Adamu, na ulimwengu mzima inaelekezwa na Adamu.
And then the whole world is controlled by Adam. So that's why if you get a woman and a man saying, I'm admiring meat, you don't know who you are because you are the control of all animals.
Ndio maana ukipata mwanamke na mwanaume akisema nimetamani nyama, haujijui wewe ni nani, sababu wewe ndio unaelekeza kila kitu.
Why are you admiring something which you are ruling and which you are controlling?
Kwa nini unatamani kitu yenye unaotawala, yenye unaelekeza?
Now, if you get a woman, I'm admiring a chicken.
Ukipata mwanamke alinatamani, kwa nini unatamani na ndege?
Why are you admiring and birds? You are the one who was given authority to rule it.
Wewe ndio ulipatiwa nguvu na mamlaka uongoze wale ndege.
Preaching to wrong people.
Niko nahubiria watu ambao sio watu.
So now when God finished that, the Bible says he came in the earth, but not all over the world.
Sasa wakati Mungu anamaliza hiyo, maandiko inasema akakuja katika nchi, lakini sio ulimwengu mzima.
The Bible says he go to the garden.
Maandiko inasema akaenda kwa bustani.
You have 4 acres, but you have a garden.
Uko na eka 4, lakini uko na bustani.
A garden is not 4 acres.
Bustani sio eka 4. Oh my God.
You can sow sukuma in the garden, but you cannot sow sukuma in 4 acres.
Unaweza panda sukuma kwa bustani, lakini huwezi panda sukuma kwa eka 4.
There is maize and beans in 4 acres, but sukuma and cabbage is in the garden.
Kuna maharagwe na mahindi kwa eka 4, lakini sukuma na cabbage iko kwa bustani.
I'm feeling like teaching.
Ninahisi kuifunza hapa.
That's why I have somebody.
Je, niko na mtu hapa?
Now the Bible says the whole earth, God did not sow it.
Sasa maandiko inasema nchi yote Mungu hakuipanda, lakini nchi yote Mungu alisema
The whole earth, God said, let it produce this. But in the garden, God wear the gumboot, he went abroad, he come down, he go to the garden, he saw there to
izae hii, lakini katika bustani Mungu akavalia kamba, akavaa hapo na akashuka chini na akaenda kwa bustani, akapanda bustani. Alipanda bustani.
sit down.
Keti chini.
Now,
Sasa kwa nini Mungu
why is it God moving in the Garden of Eden?
anatembea anaenda kwa bustani la Edeni?
Because there is somebody who looks like him.
Kwa sababu kuna mtu mwenye anaonekana kama anakuja kuishi pale, na ni wa dhamana na ni wa kipekee.
He come to live there. And it's peculiar. And it's unique. So God is planning for him everything.
Sasa Mungu akanampangia kila kitu.
You do not need to plan things.
Hauhitaji kupanga kitu, hauhitaji kufikiria wewe mwenyewe.
You do not need to think for yourself.
My God.
Why people are messing?
Kwa nini watu wanakosea?
They use their thoughts.
Wanatumia mawazo yao, wanatumia mipango, wanatumia mawazo ya watu, lakini sisi tunangoja mwelekeo wa Mungu.
They use their plans. They use people's thoughts. But we here, we are waiting the direction of God. When he finishes the garden, he will come and pick me.
Wakati anamaliza atakuja anichukue, siwezi nikaenda sababu sijui naenda.
I cannot go there because I don't know where I'm going. Adam himself, he did not come from heaven to go in the garden.
Adamu mwenyewe hakutoka mwenyewe mbinguni aende kwa bustani.
The Bible says, and God took Adam,
Maandiko inasema na Mungu akamchukua yule mtu
he put him in the Eden.
na akamweka katika bustani.
The Eden, the meaning of Eden is the presence.
Ile bustani, maana ya Edeni ni uwepo wa Mungu.
The presence does not give in birth because there's a spirit in the presence.
Uwepo, hakuna kuzaa kwa uwepo, sababu kuna roho katika uwepo.
In the presence, there's no flesh.
Katika uwepo hakuna mwili pale.
Oh, Makayala.
Tulia.
Did you hear what I said?
Umesikia chenye nimesema?
In the presence, in the presence, it's a spirit, no flesh.
Ni katika uwepo, katika uwepo ni roho ndio iko pale, hakuna mwili hapo.
So now, I'm preaching like a doctor.
Sasa niko nahubiri kama daktari.
Now God took Adam as a spirit.
Sasa Mungu akamchukua Adamu kama roho na akamweka
He put him in the Eden, in the presence, and surrounding the presence, there's trees with the fruits which the spirit cannot eat.
katika bustani la Edeni, katika uwepo, na akazingira kuna miti na matunda yenye roho haiwezi ikakula, lakini katika mbingu ya roho Mungu akaambia Adamu, lakini utakula hii na hii kama chakula chako.
But in the spiritual realm, God told Adam that you will eat this and this. Now,
Sasa
when Adam was in the presence, the next day, now God came.
wakati Adamu alikuwa katika uwepo, siku iliyofuata sasa Mungu akaja akapanda miti, akapanda maembe, akapanda avocado, bado wako pale.
He saw the trees, he saw the mangoes, avocado, they're still there. Adam has not eaten.
Adamu hajakula bado, na akakwambia utakula hii kama chakula, lakini naona bado kuna matunda, kwa nini haukuli matunda?
And he told him, you will eat this. But I'm seeing that the fruits are still there. Why are you not eating? He realized that it's a spirit fruits is to eaten by flesh.
Akagundua ni roho, matunda inakuliwa na watu wa mwili.
That's now when God decided to renovate Adam,
Sasa Mungu alipoamua aweke sasa madhabahu, amweke upya Adamu, alichukua roho akatoa na akarudisha Adamu katika mchanga ambapo ile mizizi ya matunda imeunganika, akamweka Adamu aunganike na matunda ili wakati atakula haiwezi kumdhuru.
he took the spirit out, he returned Adam now to the earth, whereby the roots of fruit is connected with. So now he put Adam there to be connected with the fruits, so that when he eats, it can't affect him. Am I speaking something?
Je, niko naongelesha mtu?
So now when he put Adam,
Wakati anamweka Adamu,
the spirit is out.
roho sasa imetolewa.
And don't forget, he made them two.
Na usisahau aliwafanya wawili.
My God.
Mungu wangu, hakumuumba mwanamke.
He did not make a woman. The Bible records, he made a helper.
Maandiko inasema alifanya msaidizi.
A helper is not a wife.
Lakantabo msaidizi sio mke.
Oh my. Preaching to wrong people.
Niko nahubiria watu ambao sio sawa.
Let me show you something.
Wacha nikuonyeshe mtu.
I want a small car to come here.
Nataka mtoto mdogo msichana akuje.
No, you are not a small one.
Wewe si mdogo.
I want a small one.
Nataka mdogo.
A very small one.
Mdogo kabisa.
You come, well, you are not also small, but not because it is just a body, but you're not small.
Wewe lakini si mdogo.
Now, oh, bring that one.
Sasa leta huyo.
Let me use that one.
Wacha nitumie huyo.
No. This one is a small guy now.
Sasa huyu ni msichana mdogo.
Now, okay, let us guess.
Sasa wacha tuchukulie kwa mfano.
Can you carry this one?
Beba, unaweza kubeba hii?
Go and try. Not that one.
Jaribu.
No, not that, no. This one.
Hii. Jaribu kubeba hii.
Okay, now wait, we said for your helper.
Ngoja tukupatie mtu mwenye atakusaidia.
Because you cannot make it.
Sababu hauwezi faulu kubeba.
Now a helper, can you go and say that one?
Sasa enda saidia huyu. Saidia huyo.
Now can you carry it?
Sasa beba.
Okay, is Morris a woman?
Sasa Morris ni mwanamke.
Is Morris a wife?
Je, Morris ni mwanamke?
Yeah.
Haleluya.
Am I teaching people?
Je, niko nafunza watu hapa.
Is Morris a woman?
Huyo Morris ni mwanamke.
It's a helper.
Yeye ni msaidizi, si mwanamke.
It's not a woman. It's not a wife.
Yeye si mke.
Sit down.
Keti chini.
They make for Adam a help
Wakamfanyia msaidizi wakati wako ndani ya roho.
when they are in the spirit. Now God knew that when Adam will be overloaded,
Sasa Mungu akajua ya kwamba wakati Adamu atakuwa amezidishwa na mizigo, msaidizi yupo atamsaidia.
the help is already there. He will help him. Now in the earth here, now God has returned Adam
Sasa katika nchi hapa, sasa Mungu amemrudisha Adamu katika mavumbi ili aunganike na matunda.
in the earth so that he can be connected with the fruit. Now he finished.
Sasa akamaliza.
Now after finishing Adam, he saw Adam is not waking up because the second Adam is not in.
Baada ya kumaliza Adamu, akaona Adamu haamuki, kwa sababu Adamu wa pili yeye hayuko ndani.
The Bible says the first Adam is from earth, and the second Adam is from heaven.
Andiko Inasema Adamu wa kwanza alikuwa ametoka katika, na Adamu wa pili anatoka mbinguni.
As those who are from earth,
Na kama wale watokavyo katika nchi,
is also those who are from heaven, they look alike.
pia kuna wale watokao mbinguni, wanaofanana.
So now he has made Adam, and then he takes the second Adam, which is God himself.
Sasa amemfanya Adamu na akachukua Adamu wa pili ambapo ni Mungu mwenyewe na akapuliza ndani Adamu wa pili.
That was the second Adam. Now the second Adam made the first Adam to rise up.
Sasa Adamu wa pili akakutana na Adamu wa kwanza na wakainuka.
Now when Adam was sitting like that, it was on the sixth day.
Na wakati Adamu alikuwa amekaa, ilikuwa ni siku ya tano.
Now God is tired.
Sasa Mungu amechoka, akanarejea kupumzika.
He is going back to rest. Now when he look back, the way the first Adam is looking, as if he is alone.
Wakati aliangalia nyuma, penye Adamu wa kwanza anaonekana kana kwamba ako peke yake.
And God knows that Adam is alone.
Mungu anajua ya kwamba Adamu yuko peke yake, na akasema sio vyema mwanaume akuwe peke yake.
And then he says, it is not good man to be alone. It does not mean that if you are alone, you need a wife.
Haimaanishi ya kwamba uko peke yako unahitaji mke.
That's ignorance.
Hiyo ni upumbavu, hiyo ni ujinga.
That's stupidity. Who told you that when you are alone, you need a wife so that you can have okay?
Nani alikwambia ya kwamba kama uko peke yako unahitaji mke ili ukuwe sawa?
Who told you that when you are single, you need a man?
Nani alikwambia wakati uko peke yako unahitaji mwanaume?
Which Bible?
Biblia gani?
Can I show you something?
Naweza ongea kitu hapa sasa.
Now, I'm speaking like, now listen now.
Inahisi sasa, sikiliza sasa.
Now Adam is in the Eden.
Adamu alikuwa katika bustani, ng'ombe wako pale, mbuzi wako pale, kondoo wako pale, Mungu mwenyewe ako pale, lakini anajua Adamu ako peke yake.
Cows, they're already there. Goats, they're already there. Sheep, they're already there. God himself is there. But he knows Adam is alone. Don't mean that when you are with God, you are with God.
Haimaanishi wakati uko na Mungu uko na Mungu, wakati uko peke yako.
You are alone. Because God was there, but he's seeing Adam is alone.
Sasa Mungu alikuwepo, lakini anaona Adamu ako peke yake.
You're teaching wrong.
Niko nahubiria watu ambao wala.
Now God says he needs a helper who is comparable to him, not comparable to me.
Sasa Mungu akasema anahitaji msaidizi anayefanana na yeye, sio anayefanana na mimi.
Okay, now.
Sasa ninahisi
I feel like now, okay, now let me use Pastor. Can you stand up now?
wacha mimi mchungaji.
Now, just come here.
Kuja baba.
Okay, now, you man of God, can you come?
Mama kuja.
Okay, now, does this woman comparable to this?
Sasa huyu mwanamke anafanana na huyu?
Hey, no.
Hapana. Hao watu wanafanana?
Are this woman comparable to this?
Yaani huyu anafanana na huyu?
No.
Hapana.
This is a woman, this husband.
Huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume, hawajafanana.
They are not comparable. Okay, now you sit down.
Sasa wekea chini, wekea hapo.
Wekesa, come. Pastor, stand. Pastor, can you stand up?
Sasa simama, simama basi, kuja baba.
Stand, Pastor. Okay, let me tell you something.
Sasa nikwambie kitu.
Does this man comparable to this one?
Huyu mtu anafanana na huyo?
Yes.
Ndio, sababu hao ni kizao kimoja.
Because I want to change. Sit down.
Amen, haleluya. Keti chini,
Nasikia Kimei anaongea, unatuchanganya hapo bwana. Sit down, man of God.
keti chini, watumishi wa Mungu.
Hello?
Haleluya.
Can I show you something?
Naweza kuonyesha kitu hapa.
Now, when God was going to rest, then when he looked back, now what's your name, man of God?
Wakati Mungu alikuwa anaenda kupumzika, wakati aliangalia nyuma, jina mtumishi Wanyonyi akaangalia Wanyonyi
Wanyonyi. Now, he looked Wanyonyi, the way he's sitting,
venye amekaa
and he's alone.
na ako peke yake, lakini msaidizi ako ndani mwake, lakini bado ako peke yake.
But the helper is inside him. But still, he's alone. It does not mean that when God is present,
Haimaanishi wakati Mungu anaonekana hapa hatuko na Mungu, bado uko peke yako.
you are with God. You are still alone. So now, he said like this, it is not good Wanyonyi to be alone.
Sasa akasema hivi, sio vema Wanyonyi awe peke yake, anahitaji msaidizi, sio mke.
He needs a helper, not a wife.
Haleluya.
You know, you have been taught with religions and you mess up things.
Unajua mmefunzwa kidini na mnafanyia makosa sana, ndio maana maisha yenu haiko hewala.
That's why your life is not good.
Now listen, go deeper here.
Sikiliza niende kilini.
Now he says, it's not good Wanyonyi to be alone because he will overwork.
Akasema sio vyema Wanyonyi awe peke yake, sababu atafanya kazi mingi sana.
I want to make for him a helper who is comparable to him so that the work can be done quickly.
Nataka nifanyie msaidizi anayefanana na yeye ili kazi ifanyike haraka.
Now when he looked at Wanyonyi like
Wakati akaliangalia hata Wanyonyi hivi, Wanyonyi akatamani, alikuwa anaongea kama
Wanyonyi was anxious. Wanyonyi was speaking in silence as if he needed a helper.
kwamba anahitaji msaidizi.
Because there's no other woman there whereby Adam has seen and admired and say, I want somebody like that.
Hakuna mwanaume mke mwingine ambapo Adamu ameona akatamani na akasema nataka mtu kama huyu.
No, there is nowhere.
Hakuna mahali.
So we cannot say that Adam, he saw a woman somewhere.
Hatuwezi sema Adamu aliona mwanamke mahali, lakini kwa sababu mwanamke
But because a woman was inside, she was inside, but it was not a woman.
alikuwa ndani na hakuwa mwanamke, alikuwa msaidizi.
It was a helper. Now God says, now you need to sleep when Now when you sleep, the language of God, sleeping is not sleeping.
Sasa Mungu akasema sasa unafaa ulale Wanyonyi, tutalala. Ile lugha ya Mungu, kulala sio kulala, kulala ni kukufa.
Sleeping is dying. That's the language of God.
Hiyo ni lugha ya Mungu.
No. He said you need to die.
Sasa akasema yafaa ukufe ukitaka msaidizi, yafaa ujitolee.
If you want a helper, you need to sacrifice. If you want a helper, you need to pay the price.
Ukitaka msaidizi yafaa ulipe gharama.
You want a helper.
Unaitaka msaidizi.
And now Adam says, yes, I want it.
Adamu akasema ndiyo nataka, sasa nipatie, sababu wewe ndio nataka, mimi sikuhitaji, sihitaji, naweza fanya
But you give me the material. Because you are the one who needs it. Me, I do not need you. I do not need the angels. I can work without angels. I can work without forever. I can work without people.
bila, nafanya bila lakini wewe hauwezi fanya.
But you cannot work alone. So if you want a helper, give me the material.
Ukitaka msaidizi nipatie matili, nikupatie msaidizi kama sasa.
I make for you. Now sit down.
Keti chini,
So because he's the one who needed the help, he produced the material.
kwa sababu yeye ni mmoja mwenye anataka msaidizi, alitoa matili.
If you are married to a husband who did not produce the material, you are the wrong marriage.
Kama umeoleka kwa mume mwenye hakutoa matili, uko kwa ndoa ambayo haifai,
You are the wrong marriage.
uko kwa ndoa mbaya.
The husband you are, did he produce your material?
Mume mwenye uko alitoa matili, wewe umetolewa kwake.
Are you the producer of himself? If not,
Kama hapana,
now, when he was sleeping, because you're the one who needed, now God operated.
Sasa wakati alikuwa amelala, kwa sababu wewe ndio ulitaka, Mungu akampasua, akachukua matilo kwa nguvu, akachukua ubavu kwa nguvu, sababu ubavu wa Adamu Mungu ndiye alitoa, kwa sababu Adamu hakujiumba mwenyewe, kwa sababu Adamu anahitaji mtu wote wa matilo.
He takes the material by force. He takes the material by force. Because the material of Adam, God is the one who produced it. Because Adam, he did not make himself. But because Adam, he needed somebody to produce the material. Now he takes the rib.
Sasa akatoa mbavu.
Now when he took the rib, the Bible says he made human and he put her sleeping outside.
Wakati alichukua mbavu, maandiko inasema akafanya mwanamke na akamweka kalala kando yake.
He was sleeping inside here.
Alikuwa analala kando pale.
Am I preaching to somebody?
Je, nilikuwa nahubiria Adamu alikuwa bado analala.
Adam was still sleeping. Can I preach like this?
Sasa hubiri venye naishi.
Have you ever seen a woman?
Unaona mwanamke yeye ni wa dhamana, ni mwalimu wa chuo kikuu, yeye ni minister,
Is very expensive. It's a teacher of university. It's a minister. But he's marrying somebody who's taking a poor horse.
lakini anaoleka kwa mtu mwenye anachimba choo.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Can I show you?
Naweza nikakuonyesha, naweza nikakufunza, naweza fungua mawazo yako.
Can I teach you? Can I open your mind? According to the Bible, every woman who has married to higher man, that's wrong man.
Kulingana na maandiko, kila mwanamke mwenye ameoleka kwa mtu wa juu, hiyo ni ndoa ambayo ni mbaya.
That's the Bible.
Hiyo ni maandiko.
You know you don't know the Bible.
Najua hujui maandiko.
Now, let me use food. Let me see. Now, let me.
Wacha.
Okay, now.
Okay, sawa.
Because I can come.
Wikisa kuja.
Now, can you sleep here?
Lala hapa.
Now, this is the wife.
Sasa huyu ni mke.
Now, this one was not here.
Sasa huyu hapo hapo.
Was here.
Alikuwa hapa.
Can I tell you something?
Naweza nikakwambia kitu.
Now, they took this one from here, and he was down.
Sasa walichukua kutoka kwa huyu na alikuwa chini.
Now, when they finished, this one was standing here, but this one is down.
Wakati walimaliza, huyu alikuwa amesimama hapa na huyu ako chini.
So definitely, you need to marry a man who's down in everything.
Sasa yafaa uleke kwa mtu ako chini kwa kila kitu.
Because Adam was down, so they created a woman.
Adamu alikuwa chini na wakatoa mwanamke.
But if you search a man who has a car, who has a house, that marriage is not from God.
Ukitafuta mwanamke mwenye ako na gari, mwenye ako na choo, hiyo ndoa haijatoka kwa Mungu.
Teaching good here.
Nafunza vizuri hapa.
Wake up.
Amko.
Now listen, wait, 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 wait.
Ngoja.
Now when he wake up, listen now, when he wake up, this one was quiet.
Wakati aliamka, sikiliza, wakati aliamka huyu alikuwa amenyamaza, hakuwa anaongea tena, hajui huyu ni nani, hajui huyu ni nani, lakini anaona mtu amelala, lakini hawakuuliza, waliuliza huyu, huyu ni sio Mungu alisema mwanamke, Mungu alisema.
This one was not speaking. He don't know who is this. He don't know who is this. But he sees somebody sleeping. They did not ask this one. They asked this one. Who is this one? It's not God who says the woman. It's this one who says. Sit down.
Keti chini.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Now, can I do my thing?
Sasa naweza fanya vitu zangu hapa.
Now, when Adam was still in the Eden,
Sasa wakati Adamu ako kwa bustani la Edeni, shetani alikuwepo, lakini hakukuja.
the devil was there, but he did not come. But immediately they met a woman, and Adam pronounced
Lakini punde walifanya mwanamke, na Adamu akasema na kinywa chake, huyu ni mojawapo wa mifupa yangu, nitamuita.
with his mouth that is one of my flesh. I will call him. Not God he called him.
Sio Mungu alimuita, Mungu alifanya msaidizi, lakini Adamu akabadilisha msaidizi afanyike mwanamke na afanyike mke.
God make a helper. But Adam changed a helper to become a woman, to become a wife. Now, in the garden, God was not facing the garden.
Sasa hapo katika bustani, Mungu hakuwa anatembelea bustani, alikuwa anatembelea uwepo, lakini mahali pengine Adamu hakujua pale, kwa sababu wakati alikuwa anaongea katika roho, alipeana nchi kwa mikono ya Adamu.
He was facing the presence. But the other places, Adam don't know there. Because when he was speaking in the spirit, he had over the earth to Adam. That's why, can I preach like a preacher?
Ndio maana naweza hubiri venye na hizi.
When Adam was down, it was possible God to make a woman from dust.
Wakati Adamu alikuwa chini, ilikuwa sawa Mungu afanye mwanamke kutoka kwa mavumbi, lakini vumbi iko kwa nchi, na hiyo nchi ni ya Adamu, na Adamu bado analala.
But the dust is in the earth, and the earth belongs to Adam. And Adam is still sleeping. If God could have made a mistake to touch the earth, and it's not permitted by the owner of the land, God would have asked, you a liar.
Kama Mungu angefanya makosa aguze nchi, hajaruhusiwa ni mwenye nchi, Mungu angeuliza wewe, yani unafanya maneno namna gani?
So that's why God took the woman from Adam, because he has authority to Adam, but he don't have authority to the earth.
Ndio maana Mungu alichukua mwanamke kutoka kwa Adamu, kwa sababu ako na mamlaka kwa Adamu, lakini hana mamlaka kwa nchi.
I think some people are floating
Nafikiri watu hawapati hizi vitu hapa.
here. Mko nayo, eh? Nayo. Okay, now,
Sasa
the devil was in the compound.
shetani alikuwa katika ua.
What made the devil to come in the garden?
Chenye kilifanya shetani akuje katika bustani, alijua nitawachanganya na Mungu hatashuka hapo.
He knew I will confuse them, and God will not come down. Moria in the house.
Mori yuko kwa nyumba.
The devil knows that God spoke that I've given you earth.
Shetani anajua ya kwamba Mungu alisema ya kupatia nchi.
So God cannot come there until you welcome.
Sasa Mungu hawezi kuja hapo mpaka wewe umkaribishe pale.
So he came to confuse them, knowing that God will not come to save them.
Sasa alikuja kuwachanganya akijua ya kwamba Mungu hatakuja kuwaokoa pale.
So now listen.
Sasa sikiliza.
Now when I'm feeling a preacher.
Ninahisi kuhubiri hapa kama.
Now when the devil came,
Wakati shetani alikuja
he took a womb of a serpent.
akachukua tumbo la nyoka.
He used the womb of a serpent
Alitumia tumbo la nyoka
to reach where they were.
kufika mahali penye walikuwa.
You always hear,
Wako nasikia?
let me say ignorant people,
Wacha niseme watu kiutofauti.
they always say, if you see the successful man,
Wako nasema ukiona mwanaume ambaye amefaulu, hadi nyuma yake kuna mwanamke, hiyo ni ukora hiyo.
there's a behind the woman behind. That's a liar. A man was successful without a woman.
Mwanaume alifaulu bila mwanamke, lakini wakati mwanamke alikuja na mwanaume akafeli.
But when a woman came, the man failed. Wanyonyi, are you getting it?
Wanyonyi, unaipata hiyo?
Hear people saying that every successful man,
Wangu nasikia watu wakisema hivi ya kwamba kila mwanaume mwenye anafaulu ati kuna mwanamke mwenye anafaulu nyuma yake.
there is a successful behind him. Walisikia wapi?
Ulisikia wapi?
That's a liar.
Hiyo ni ukora.
When Adam was alone, he was successful.
Wakati Adamu alikuwa peke yake alifaulu.
When Eve appeared, Adam failed.
Wakati Hawa alikuja Adamu akafeli.
Sit down.
Keti chini, nafanya kazi yangu hapa.
I'm doing my technology here. Now listen, I go somewhere.
Sikiliza, kuna mahali naenda, kuna mahali ninaenda.
There's somewhere I'm going. Now when Adam was alone, the devil did not appear because he knows who is Adam.
Wakati Adamu alikuwa peke yake, shetani hakuonekana kwa sababu anajua Adamu ni, lakini wakati mwanamke aliingia, shetani akajua huyu ni mdhaifu kuliko huyu.
But when Eve arrived, the devil knows this is weaker than this one. So the devil likes weak people.
Sasa shetani anapenda watu wadhaifu.
That's how the Bible says.
Hivyo ndio maandiko inasema.
The Bible says they are weak vessels.
Maandiko inasema wao ni vyombo vidhaifu.
If you sit with them, you look as if you are carrying an egg.
Ukitembea nao, ukikaa nao, ukitembea kama mwenye umebeba mayai.
But if you walk like you are walking with a sword, it will pass in your pocket.
Lakini ukitembea kama mwenye umebeba mawe, itapasukia kwa mifuko.
And you will smell eggs.
Na utanuka mayai.
You will just smell a woman.
Utanuka tu mwanamke.
I'm teaching here.
Ninafunza hapa.
Now listen.
Sasa sikiliza.
When the devil arrived,
Wakati shetani alikuja,
the devil knows that God will not come down.
shetani anajua ya kwamba Mungu atashuka hapa chini.
But because God says, he was telling Adam, not Eve, that if you eat this tree, surely you will die.
Kwa sababu Mungu alisema, alikuwa anaambia Adamu, sio Hawa, ya kwamba ukikula huu mti kweli utakufa.
God did not say, if you eat, I will kill you.
Mungu hakusema ukikula nitakuua.
Not the fruit you eat,
Hiyo matunda utakula mwenyewe utakufa kwayo.
you will die. So the fruit is connected in that fruit.
Sasa ni hiyo tunda imeunganika katika kifo, imeunganika kwa sababu ya upumbavu na ujinga.
And because of your stupidity, you think that there was tree in the garden and it was with fruit.
Wewe unafikiria kulikuwa na mti katika bustani na ilikuwa na matunda.
No, that's not the Bible.
Hapana, hiyo sio maandiko hapa, sio miti yenye inaonekana na matunda.
Now I will come there.
Sasa nikikuja hapa nitakuja pale.
I will come there, but I'm going somewhere.